Huyu atakuwa na kifafa huyu.
Ana kifafa wapi huyu? Kwa una nguo alizovaa.
Hata mimi sielewi, maana nguo kule, kibegi kule.
Lakini mapigo yake ya moyo hayaendi.
Huyu anaonekana kabisa amelewa, ndio maana amekuja kulala hapa. Ametoka kule alikotoka kaja kulala hapa.
Sasa utalala na nguo hizo zitoke ndani ya begi.
Kwani mlevi anachagua?
Sasa ndio swali hata najiuliza. Sasa hawa mabegi yamefikaje hapa?
Hamna, huyu kavamiwa.
Kusema ukweli kaka, hata mimi mwenyewe sifahamu. Maana nilikuwa napita nikaona watu wamejaa. Nakuja mkute udada hapa. Kwani baba hayupo? Basi sawa.
Hapa tuelewi kabisa. Mimi nitakueleza kila kitu, basi kuwa mpole sasa unapofuta.
Naambia mzigo uko wapi?
Oa, sikiliza mwanangu Mkima, mimi nakuelezea kila kitu. Ah, mimi nikwambie kwanza, si unaona ile pale ulipokamatwa pale ukapelekwa kituoni, sawa? Mimi kuna mtu ananidai. Sasa katika ile harakati za kuuza zile kutembeza madawa pale, akanifumania, akanipa mzigo wote.
Naambia yaani mzigo wangu mdaiani, madeni yenu mlipane mimi mzigo wangu.
Oa Mkima, Mkima.
Hizo hela ambayo ujue.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini sasa nielewe. Unaona? Nisikilize basi, sasa mimi nitakuelezaje wakati umenishika hivi? Niachie basi. Ah. Oa.
Sio kumiza hii hela babu. Mimi nimetoka maisha mabovu, siwezi tena maisha mabovu kwa ajili yako, uzembe wako wa kazi.
Sawa.
Usiniambie uzembe wako uliofanya mbona.
Mbona hutaki kuelewa rafiki yangu?
Usiongee.
Oa, sawa, mimi nimekuelewa bwana. Sasa wewe kila ninapokueleza hutaki kuelewa. Sasa unataka kuambiwa nini wewe? Kila kitu mimi nakueleza, basi nielewe. Mzigo wako mimi nitakulipa. Sasa hizo habari ah. Oa, mimi nimekuelewa bwana, nitakupa mzigo wako mwanangu. Mimi nishakueleza.
Nakupa masaa 17 mzigo niuone mtaani.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Sawa bwana, mimi nimekuelewa. Sema poa.
Vipi, mbona unikimbia?
Ulinipa masaa 17 na masaa 17 yameshapita na mzigo wako mimi sijapata.
Kwa nini unikimbia?
Sasa brother, ningekupa nini brother?
Sikiliza. Kuna kazi nyingine nataka kukupa. Ila usizungue kama ulivyozingua mwanzo.
Niachie basi brother.
Kuna mzigo nataka kukupa. Na ukipoteza na kupoteza.
Sawa brother, mimi nimekuelewa. Ila vipi kuhusu malipo?
Malipo tena. Malipo tutamalizana katika mzigo wa kwanza.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Baadaye nitakupigia simu wapi ufuate mzigo. Na usipokea simu yangu na kuumiza na kuua.
Kazi nyingine bwana. Kanichana kabisa kabisa. Kaniumiza huyo. Harakati zangu za biashara bwana, kuna mtu ananidai. Sasa alivyoniona akanipora, ushaona? Lakini haimaanishi kwamba mzigo nashindwa kuregeshea. Kuwa mpole, mimi nakuregeshea. Kwa tunaanza kazi leo.
Yaani mzigo wa system nipane nyema madeni. Mimi nisikulaje bi mkubwa.
Oa Mkima, Mkima, nielewe basi. Wewe kwani unijui rafiki yangu?
Hizo hela ujue mbo. Hizo hela.
Sawa, mimi nakuelewa, nawe nakuelewa. Na unajua hii biashara mbaya, unaona?
Geuza kofia Mkimbo. Ah, geuza kwenye shot. Huko naongea na geuza kofia na mpiga kichwa action. Action.
Hizo hela mbo ujue.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini sasa nielewe. Unaona? Oa, unaniumiza Mkima, unaniumiza Mkima.
Sio mbele kuumiza hii hela babu. Mimi nimetoka maisha mabovu, siwezi tena maisha mabovu kwa ajili yako, uzembe wako wa kazi.
Sasa mimi nimekuelewa, mzigo wako mimi nitakulipa. Nini sasa? Sawa, masaa.
Ah, sikia. Anza shot again. Sikiliza.
Masaa.
Umecheka. Oh, ona shot hii shika. Sikia. Ukaona.
Si ni tamu lakini sasa
Ule bichwa.
Nahitaji mzigo wangu. Usipopatikana mdogo wangu.
si ni tamu.
Na kunyonya utumbo. Alafu ondoka. Piga shot hiyo tu basi. Piga shot hiyo tu basi.
Bila kibao bila nini?
Shot hiyo tu basi.
Nigongee naye kwa kifua chake.
Ongea na neno tu basi. Tena bye, hapo ngoja.
Kunja afu nigongee na kifua chake.
Ongea neno tu action.
Eh, ipe.
Ongea neno tu.
Nakupa masaa 17 urudishe mzigo wa watu omboi.
Sawa, nimekuelewa.
Rudi. Ukishamaliza neno, muangalie sekunde 5 afu ndio uondoke.
Sipo
Usipotoa shike na kunyonya utumbo mdogo wangu na kutoboa. Tena by action. Action.
Nakupa masaa 17 urudishe mzigo wa watu wa Mboi. Usiporudisha na kunyonya utumbo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Imeisha.
Mdogo wangu umepigwa vichwa, mdogo wangu.
Hizi pole, safi safi.
Umepigwa vichwa. Vimba. Umepigwa vichwa. Ona, angalia. Unapiga video ama picha?
Huu ni mtaa mbaya na una watu wabaya, panyarodi na maraya, wauza pombe wauza gaya, stanka na madawa, kama tuposa uziani bongo bate mbaya, yani muda wote baya, uswahilini kambagala, ugaigai wote wa bongo, madada poa wauza gongo, miziki ya misomisondo, ngaziishi rongorongo.
Huku kwetu Uswahilini maisha yote ya kiuni zinapigwa panga na
Hey baby. Uko poa eh? Where are you? I miss you. Long time ago I gonna wanna fuck you.
Bwana kwa brother.
Ah, nakupigia. Eh, niambie mwanangu.
Mzigo huu hapa.
Ah, mambo yetu haya.
High grade.
Hebu ngoja kwanza, manake mtoto mjanja mjanja siku hizi. Kitu. Sasa tunafanyaje hapo mwanangu?
10,000 tu.
Leo umepotea sana lakini.
Chap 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 chap. Brother, hii yenyewe kweli?
Ah, potea bwana boy.
Peleka taarifa kwa mwenyekiti, ukaenda kumpa taarifa kule, hakumkuta mwenyekiti. Twende ili aka unatembea.
Huu ni mtaa mbaya na una watu wabaya, panyarodi na maraya, wauza pombe wauza gaya, stanka.
Shikamoo kaka.
Maraba mdogo wangu.
Naomba fare ya kwenda skuli.
Ila nakuomba mdogo wangu uende ukasome kwa bidii kiasi cha kwamba hapa mtaani watu wote wajue kwamba nasomesha jike. Kama utakuwa waziri wa afya, basi utakuja kuwa rais Mama Samia wa Tanzania. Mimi nataka wasome mpaka wakutambue wewe ni nani. Sawa mdogo wangu?
Ndio.
Vipi? Hii simu ni ya nani?
Penye alikuwa anafanya inspection.
Na ilikuwaje kwaje mpaka ikawa kwenye begi lako?
Aliniitia mimi kwa shamaliza kufanya inspection. Sasa akaniitia.
Hii inaonyesha dhahiri kwamba huyu ni mwanafunzi si sahihi. Kwa hiyo ninavyokuambia, mrudishie simu yake na cheza naye mbali sana, kwa sababu hawa ndio wanafunzi wanaopoteza watoto wa wenzi wao. Mtoto mdogo utaendaje shule na simu na unasoma bado? Kwa hiyo mrudishie simu yake na ucheze naye mbali sana. Umenisikia mdogo wangu? Nitajitahidi kadri niwezavyo ili mdogo wangu asome aje kuwa anachokitaka.
Kwa sababu hapa mtaani watoto wengi wanashindwa kusoma kwa sababu wengine wanadanga, wengine wanafanya vitu visivyokuwa sahihi. Lakini sasa lazima mdogo Mr. Dani anapiga simu. Mr. Dani. Bwana naona kazi yako. Mimi vizuri huku nashukuru Mungu. Mdogo wangu anasoma vizuri. Namuona kidogo eti mdogo wangu ana wiki moja na siku 3 haonekani shule. Ha? Mr. Dani ni mgeni kwangu. Sikia Mr. Dani. Nakuja sasa hivi hapo shuleni. Wewe nisubiri ofisini hapo. Nakuja. Yaani mimi natoa kazi ya shule lakini hafiki shule. Wiki moja na siku 3. Subiri, nakuja sasa hivi hapo. Nakuja. Mtoto anataka kumchezea huyu. Yaani kumbe haendi shule, anafanya
Mbona shiki?
Shikamoo jomba.
Maraba.
Jomba, unajitahidi kutengeneza jina lako, dada yako analivunja. Nakwambia dada yako anakuvunjia heshima.
Unajua sijakuelewa unamaanisha nini? Hebu funguka. Maana umeingia kimageta mageta, funguka, unamaanisha nini?
Hivi tunavyoongea dada yako yuko bondeni na mjamaa mwingine. Mimi nakwambia yeye amekuaga nenda shule, wewe nimemkuta huko bondeni. Na ukichelewa utampata dada yako mwingine.
Wote huo ndo msubiri nilikuwa na
Mbona kupigia simu, mbona shiki simu zangu?
simu nilikuwa nimeacha chaji, nimezima chaji nikaona haina umuhimu kuja nayo huko, ndo nikaiacha chaji.
Bondeni, mimi nakuwekea surprise, nimekumiss kinoma, fanya haraka tuondoke.
Eti nimekumisi. Surprise zangu ni gani?
Upi unaenda mbele, wewe tuondoke.
Sawa, twende.
Kweli leo nimeenjoy kinoma, sijawahi nimeenjoy kama leo.
Leo. Hey! Nikuulize, mbona kunifunika kiasi nyumbani, kama amenipa ujauzito itakuwaje?
Atakutelekeza na kukuacha kuwa na mtoto asiyekuwa na baba. Yaani mimi nimekufundisha na kusomesha, ina maana unielewi eh? Mimi nakufundisha mema, uishi na watu mtaani vizuri, na nakusomesha shule na kulipia karo, lakini hauoni hiyo mpaka unakuja kudanga na huyu. Sikiliza wewe, siongei na wewe. Ungekuwa kama kweli unampenda mdogo wangu, usingependa kwenye majumba ya kuisha ama gesti, bali ungekuja nyumbani kujitambulisha.
Lakini kaka, nampenda.
Eti unampenda? Huyu anakulipia karo ya shule, huyu anakulisha, si anakudanganya tena shilingi 2-3 hapa, na unasema unampenda. Hivi hauoni gharama ninavyogharamika kufundisha wewe? Bro, eti bro yako nani? Wewe unaweza kuwa na bro kama mimi? Kwa taarifa yako, sina bro mzinifu kama wewe. Yaani Pia masomo mdogo wangu, alafu unaniita bro. Hivi kweli una akili wewe? Sikiliza nikwambie. Ulichokifanya mimi sijapenda. Unanichafulia jina hapa mtaani. Watu wote wanajua mimi ni mwema, lakini wewe unakuja kunifanyia uchafu. Nikusamee? Unataka kweli nikusamee? Sasa kwa taarifa yako, kama unataka nikusamee, tunaandamana mimi na wewe, guu mosi guu pili, hadi shuleni kwako, tuhakikishe walimu na wazazi wako pale, usome uchafu wote uliokuwa unafanya. Umenisikia? Hapana cha yakini, tuondoke.